Kauli ya siku rahisi kabisa, wanasema don't stop when you're tired, stop when you're done. Don't stop when you're tired, stop when you are done.
Maana ya juu na rahisi zaidi ni kwamba mtu anapochoka hupumzika, huwa hawachi.
Kabisa.
Maana ya juu tu na ya haraka zaidi ni kwamba mtu anapochoka hupumzika, huwa hawachi.
Pumzika,
Asema sasa nimechoka, wacha nipumzike kidogo. Haimaanishi kwamba sasa nimechoka nimewachana na hii kazi. Huwa haiishi hivyo. Umechoka, pumzika, kisha rudi kazini umalize, uendelee hadi umalize.
uendelee.
Maanake umechoka, hujamaliza.
Mwakideu, ni kauli fupi lakini yenye uzito sana. Wengi utastukia wakikwambia, oh, nimewachana nayo, imenichokesha. Pale unaposema imekuchokesha,
Pumzika,
Pumzika, usiwachane.
pumzika kidogo, re-strategize. Kaa ufikirie mahali gani ndio pananichokesha, mbona nachoka, kwa nini?
Re-strategize.
Panga hesabu zako, usiwache.
Unajua, kwa sababu tayari ulikuwa uko na ile, hakuna kitu unaanza bila picha ya jinsi itakavyokuwa.
Umechoka kamili kabisa hadi itakapomalizika.
Unajua, tayari uko na picha, uko na picha.
Oh yes, oh yes.
Unajua nyumba unapewa kitu inaitwa architectural impression ama ile artistic impression. Yeah.
Unaweza kuchorewa kabisa mpaka jinsi nyumba yako itakavyokuwa,
Mpaka kila pahali, mpaka ushaiona.
mpaka viti unaweza kuwekewa.
Sasa ushaona mpaka viti,
Siku hizi na kompyuta unaweza wekewa mpaka viti na meza, ukaona kabisa, na bado kuna msitu, bado kuna msitu.
nyumba yangu ndio hii. Ndio unaona nyumba yangu ndio hii, na unaanza kabisa na inaisha, unaiona ikifika pale ukiangalia ile kitabu ilivyokuwa imechorwa na ilivyoisha, unasema ehe, sio nyumba tu Mwakideu.
Kabisa.
Ushaona kibanda chako jinsi utapiga mabati vizuri, imeisha.
Ndio, ndio,
Unaona popo zitakuwa zinapangwa hivi, watermelon zitakuwa hapa, mboga itakuwa hapa, mimi nini kibango changu cha lipa na M-Pesa itakuwa hapa.
ndio, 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 ndio,
Unaiona paka paybill namba yako, unaona umejiketi pale, unaona uko na ile picha kabisa.
ndio. Yes, kabisa. Yes.
Sasa unapoanza kupiga piga ile mabati, hey, unasema
Hii itaniua, hii itaniua, hii wacha niwachane nayo hii. Hii itanimaliza. Hii imechukua pesa zangu nyingi sana. Hii inanipeleka mbio sana.
si kwa vile nimepanga.
Haikuwa vile nilikuwa haikuwa vile nilivyokuwa nimepanga kabisa. Hii hata itanikosanisha na familia yangu.
No, usiwache kuwa itakumaliza. Wacha ikumalize. Wacha ikumalize. Wacha wanakwambiaga pata kile unachokipenda na wacha ikuue.
Tulia. Tulia. Ndio. Acha
Unanipata?
tulia.
Lakini unakipenda na unakitaka.
Ndio.
Kama kweli unakipenda, kama kweli unakipenda na unakitaka, itakuwa.
Haitakuja haraka. Yes.
Na pale inapokuwa, hapo hapo ndipo utainuka.
Ndio. Hapo kwa kifo hapo utainuka kabisa na kupaa na hutawahi kurudi nyuma tena.
That's it.
Na mwishowe utasema ewala, imefanyika.
Thank God I went this direction. So usiwache kwa sababu umechoka.
Ndio.
Wacha ukiwa umemaliza.
Umemaliza.
At least ukimaliza iharibike, huwa haujakosea, umejifunza.
Ndio. Ndio. Umejifunza, ndio.
Unajipata?
Pale umejifunza bila shaka.
Au sijakosea, nimejifunza.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Unajua? Kumbe kibanda haikuwa inatakana hapa.
Ndio.
Nimekuja hapa kushindana na Quickmart tuseme.
Ndio.
Tayari kumbe hao watu wananyanya hapa ndani na mimi naweka kibanda hapa.
Ndio.
Unajua?
Yes.
So unajifunza kuwa kibanda changu lazima nipeleke mbali na hizi supermarket.
Kabisa, karibu na nyumba za watu kule.
Kibanda changu lazima nipeleke karibu na watu.
Kabisa.
Usiwache kwa sababu umechoka. Wacha ukiwa umemaliza. Ndio kauli ya siku.
Tena kwa mpigo zaidi msikilizaji, ikiwa